United Opposition Front has castigated recent claims by a section of legislators that alluded to bribery to support the impeachment of former DP Rigathi Gachagua. The United Opposition says these allegations raise serious constitutional and legal questions regarding the integrity of the process. Elsewhere, DCP party leader Rigathi Gachagua has dismissed President Ruto's Vision 2060 initiative, saying Kenyans are more interested in tangible action that resolve their current challenges. Timothy Kipnusu reports.
Democracy for Citizen Party leader Rigathi Gachagua was on Sunday at Murungaru, Kinangop constituency, Nyandarua County, attending a holy mass at St. Paul Catholic Church. Here, the former DP poked holes at President Ruto's Vision 2060 initiative.
Tumeona huyu rais ameenda pale kuleta Vision 2060. Sisi watu ya Kenya hatutaki vision, tunataka vitendo.
The former deputy president urged the government to focus on delivering immediate economic relief and stability rather than pursuing long-term visions without a concrete plan.
Wameleta mchele kutoka nje 500 metric tons ya mchele ambaye watu ya Mwea na Ahero wameenda kotini wanaumia. Hawa wakulima ya mchele ya Mwea na Ahero, usiambie mambo ya vision ya 2060. Wanataka usimamishe kulete mchele kutoka nje. Mchele yao inunuliwe hapa Kenya.
Meanwhile, Wiper Patriotic Front Party leader Kalonzo Musyoka has hit out at a section of legislators who have confessed that they were bribed to support the impeachment of former Deputy President Rigathi Gachagua.
Yaani kiongozi mmoja kwa bunge amejitokeza wazi kwamba walikuwa wanaongwa wazi waende wakamtoe kwa mamlaka Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Kalonzo said the recent admissions by a section of legislators raised serious constitutional and legal questions regarding the integrity of the process. He said such revelations clearly shows the whole impeachment process was neither fair nor legitimate.
Ikiwa viongozi wenyewe wamekiri hadharani kwamba waliongwa, wao kuanzia na Junet Mohamed should be cited as persons never able, they will never be allowed again to hold public office because wamekubali.
And a delegation of Wiper leaders, including Wundanyi Member of Parliament Danson Mwashako, has met former Kenya Roads Board Chair Aisha Jumwa to seek her support for their party leader Kalonzo Musyoka presidential bid.
Na mazungumzo ya leo tumekuja kama Wiper na tumefurahia vile umetupokea, na tuna imani Mheshimiwa Aisha kwamba utafanya maamuzi utakapomaliza kuongea na Wanakilifi, utafanya maamuzi ambayo tutatamani basi ukajiunge na chama chetu cha Wiper ili tukabadilishe ama tukakomboe Kenya.
In 2 weeks time tutashirikiana na Mheshimiwa Aisha, tutafanya mikutano huku Kilifi, na by that time tunafanya hiyo mikutano, I'm very sure dada yetu atakuwa amefanya pia consultation na local leadership. So pia ni vizuri kusikiliza maoni ya watu ambao unaongoza.
We've had a fruitful discussion na I'm so hopeful that going forward mimi nitakuja kusimama niwaambie watu wa Kilifi kwa sababu hivi sasa siwezi kuwa na jibu mwafaka.
Kwa hivyo si ati nimesahau.
Elsewhere, a section of allies of President William Ruto from the Ukambani region have intensified their attacks on former President Uhuru Kenyatta, accusing him of orchestrating a political campaign to undermine the head of state, despite the support he received from Ruto throughout his presidency.
Leo nimeona katika magazeti Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ati inasemekana kwamba amepangia rais aliyopo William Ruto, ati yeye ndio anachukua hawa na hawa kuwaeka pamoja ndio wamuondoe Rais William Ruto katika mamlaka. Nataka nikumbushe rais mstaafu mambo matatu. Jambo la kwanza, ukistaafu, kama wewe ni bishop na umestaafu, kama wewe ni mwalimu na umestaafu, heshima ni kustaafu na ukae nyumbani na uache yule ambaye amepewa kazi aendeleze kazi yake.